Hotuba zilizopita zimeeleza kuwa katika kipindi kifupi Chuo Kikuu cha Kanisa kwa jumla mmeweza kufanikiwa kupata maendeleo makubwa kama sote tunavyoshuhudia hii leo. Mmeona miundombinu inavyojengwa katika chuo hiki. Hakika wasimamizi wote wa chuo hiki nawapongezeni sana na nawapeni maua yenu, kiongozwa na Profesa Haule. Lakini pia niseme tu kwamba niwapongezeni kwa jitihada zenu pia za kuimarisha na kuendeleza miundombinu ikiwemo ujenzi wa kumbi kubwa na bora za mihadhara ambazo kwa kweli zimeendana na ongezeko la wanafunzi katika chuo hiki. Vile vile ninakupongezeni kwa ujenzi unaoendelea wa maktaba kubwa na ya kisasa ambao bila shaka utawapatia wanafunzi wetu fursa ya kujisomea vizuri na kujipatia maarifa na elimu bora kwa maendeleo ya taifa na mkoa wetu huu wa Mbeya. Mwenye macho haambiwi tazama. Hongereni sana CUCoM. Na niwaombe Watanzania, mambo yote yapo hapa CUCoM. Hapa ni mjini, wewe ni wa mjini na unasoma mambo ukiwa mjini katikati. Na Mbeya hii inachagizwa kwa karibu na chuo hiki. Ukiona mabadiliko makubwa yanaendelea ndani ya Mbeya, maana yake ni kwamba moja hapo ni kazi kubwa inayofanywa na chuo hiki kikuu cha CUCoM. Ninakupongezeni kwa kuendeleza wahadhiri kitaaluma kwa kutumia mikakati mbalimbali mliobainisha ambayo inalenga kuandaa wahitimu kujikomboa kiuchumi na kushiriki katika kujenga na kuendeleza taifa letu. Serikali inathamini sana mchango wenu katika kuelimisha vijana wetu ndani ya nchi hii ili watumikie vema taifa letu la Tanzania. Vile vile wahitimu wote, elimu inayopata mkaitumie vizuri. Mimi nawahusia, elimu mnayopata mkaitumie vizuri, msiwe sehemu ya kuwa mashabiki wa mambo yasiyokuwa na msingi. Mmeelimika, mnajielewa na msiyumbishwe. Timizeni wajibu wenu, lipendeni taifa lenu. Lakini pia katika jamii kuna kero mbalimbali, nendeni mkashiriki kwenye kutoa mawazo yenu kwenye kutatua kero mbalimbali katika jamii yetu. Serikali inathamini sana mchango wenu katika kuelimisha vijana nchi hii walitumikie taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu wanafamilia ya CUCoM, nitoe pongezi pia kwa juhudi zinazofanywa na chuo kutoa elimu inayofanya wahitimu wasiwe watu wa kuajiriwa tu, bali waweze kujiajiri wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa niaba ya serikali ninaahidi kuzifikisha changamoto zote mlizoziainisha hapa. Aidha, nitazifikisha salamu zenu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote tumpigie makofi mengi sana kwa namna ambavyo wanajitoa kwa ajili ya utoaji wa mikopo katika elimu ya juu na elimu ya kati. Ziko changamoto zimeainishwa hapa za changamoto za mikopo. Nimemwelekeza meneja wetu au mratibu wa mikopo wa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini aweze kushughulikia rufaa zote za mikopo ambazo zimeainishwa kwa wanachuo wetu hawa wote ndani ya chuo hiki na nje ya chuo hiki. Wale wenye sifa waweze kupatiwa mikopo.